Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Hayyakum Allahu wa bayyakum wa ja'ala aljannata mathwakum. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji kwenye kipindi chetu hiki ibada ya funga katika Uislamu. Tunaendelea kudondoa baadhi ya mambo yanayohusiana na ibada ya funga, tukizingatia kuwa mbele yetu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah tujalie min almaqbulin almuwaffaqin. Leo tunazungumzia fadailu siyam wa khasaisuh, fadhila za ibada ya funga na mambo maalum yanayohusiana na ibada ya funga. Ibada ya funga ni miongoni mwa ibada ambazo zina fadhila kubwa sana, na tunataja hizi fadhila ili Muislam ajue ukubwa wa ibada hii ya funga na nafasi ya ibada hii ya funga. Miongoni mwa fadhila ambazo zimeelezwa ndani ya sheria, ibada ya siyam ni miongoni mwa ibada ambazo zinampa mtu nafasi kubwa ya msamaha wa Allah Azza wa Jalla na malipo makubwa kwa Allah Azza wa Jalla. Ndani ya Quran katika Suratul Ahzab aya ya 35, Allah Azza wa Jalla anasema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah ametaja listi na orodha kubwa hapa ya watu wa kheri, akaanza Waislamu wa kike, wa kiume, waumini wa kike, wa kiume, akataja watu wengi, lakini katika wale waliotajwa wasaimina, na wenye kufunga katika wanaume, wasaimati, na wenye kufunga katika wanawake, hawa wanaingia miongoni mwa wale ambao a'adda Allahu lahum maghfira, Allah amewaandalia msamaha mkubwa, wa ajran adhima, na ujira na malipo makubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Aya hii inatosha kuwa dalili ya kumuhimiza Muislam na kumjuza Muislam ukubwa wa fadhila za ibada ya as-saum. Ibada ya funga ni miongoni mwa ibada ambazo Allah amemwandalia mfungaji ujira na malipo na msamaha mkubwa sana. Sasa kwa nini Muislam upitwe na fursa hii? Na hapa inapozungumziwa as-saum inaingia saumul faridha na saumu nafila, funga ya faradhi na funga ya sunna. Taban ibada ya faradhi malipo yake ni makubwa mno, kipaumbele chake ni kikubwa mno, hutakiwi kupoteza na wala huna khiari. Na hapa lazima tufahamu fiqhi ya ibada na fiqhi ya matendo. Panapokuwa na ibada ya sunna na ibada ya fardhi, la shaka hili Waislamu tunalijua, ibada inayochukua umuhimu mkubwa ni ibada ya fardhi, kisha inafuata ibada ya sunna. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hadithun qudsi. Hajajikurubisha kwangu mja kwa kitu ambacho nakipenda sana kushinda ibada niliyomfaradhishia. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anapotaja hapa malipo ya wafungaji wake kwa waume, inaingia funga ya sunna na inaingia kadhalika funga ya fardhi. Hii ni fadhila kubwa katika fadhila za ibada ya asiyam. Lakini kadhalika asiyam sababun min asbabi taqwa. Funga ni miongoni mwa ibada ambazo zinampeleka mtu katika uchamungu, na uchamungu ni takwa letu kubwa Waislamu hapa duniani. Allah Azza wa Jalla ametuleta duniani ili tumwabudu, na ametuwekea utaratibu wa ibada ili tufikie kwenye uchamungu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi na aliyewaumba waliokuwa kabla yenu ili mfikie uchamungu. Kwa Kwa hiyo ibada ya siyam kadhalika imewekwa katika malengo yake na matunda yake makubwa yanayotarajiwa ni kumfikisha mtu katika uchamungu. Tunaisoma aya maarufu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na tunapozungumzia uchamungu tunazungumzia mambo mawili makuu: kuyafanya yale uliyoamrishwa na Allah na kuyaacha yale uliyokatazwa na Allah. Ndio uchamungu. Tumia lugha utakayotumia, lakini uchamungu unarudi kwenye hivi vitu viwili. Taban wanazuoni maneno yao yametofautiana, japo yanakutana kwenye maana katika kuelezea uchamungu ni nini, lakini mwisho wa siku utarudi kuwa uchamungu an yaraka Allahu fima amarak wa alla yaraka fima nahak. Uchamungu ni Allah akuone kwenye kile anachotaka akuone na asikuone kwenye kile alichokukataza. Kwa hiyo maana yake kwa mukhtasari, uchamungu ni kutekeleza maagizo ya Allah kwa kuyafanya aliyokuamrisha na kuacha aliyokukataza. Miongoni mwa vitu vitakavyotufikisha kwenye uchamungu ni pamoja na ibada ya asiyam, na hii ni fadhila kubwa katika fadhila za funga. Lakini kadhalika as-sawmu junna, wal junna alwiqaya. Funga unayofunga ni kinga. Kinga nini? Kinga ya vitu kadhaa. Ni kinga inayokukinga na moto, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Jabir radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, qala rabbuna azza wa jal, amesema Mola wetu mlezi Allah azza wa jalla mtukufu, as-siyamu junna, funga ni kinga, as-siyamu wiqaya yastajinnu biha al-abdu minan nar, mja anajikinga kupitia ibada ya funga, anajikinga na moto. Qala wa huwa li wa ana ajzi bihi, na ibada ya funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayemlipa mfungaji. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam yanathibitisha kwamba as-siyamu junna, junnatun min madha yastajinnu biha al-abdu min an-nar. Kwa hiyo tunaposema funga ni kinga, ni kinga kwenye vitu kadhaa. Cha kwanza ni kinga inayokukinga na moto. Imekuja kwenye hadithi ya Ka'b ibn Ujra radhiallahu anhu, anasema qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kuniambia Mtume alayhi salatu wassalam, uidhuka billahi ya Ka'b ibn Ujra min umara yakununa ba'di, ewe Ka'b ibn Ujra, nakulinda kwa Allah azza wa jalla kutokana na viongozi watakaokuja baada yangu. Faman ghashiya abwabahum fasaddaqahum fi kadhibihim wa aanahum ala dhulmihim falaysa minni walastu minhum. Viongozi hawa ni viongozi waovu. Yoyote ambaye atakuwa anakwenda kwa hao viongozi, anawasadikisha kwenye uongo wao, anawasaidia kwenye dhulma zao, falaisa minni walastu minhu, mimi si katika yeye na yeye si katika mimi, mimi na yeye ni vitu viwili tofauti. Wala yaridu alayya alhawd, wala hatakuja kwenye bwawa langu kuja kunywa maji siku ya Kiyama. Waman ghashiya abwabahu, lakini yule ambaye atakwenda kwa hao viongozi, falam yusaddiqhum fi kadhibihim, asiwasadikishe kwenye uongo wao, walam yu'inhum ala dhulmihim, asiwasaidie kwenye dhulma zao, fahuwa minni wa ana minhu, mimi naye tutakuwa pamoja. Wasayaridu alayya alhawd, lakini atakuja kwenye bwawa langu kuja kunywa maji siku ya Kiyama. Ya Ka'b ibn Ujra, kisha akamuita tena, ewe Ka'b ibn Ujra, as-salatu burhan, swala ni hoja, ni ushahidi. Wasaumu junnatun hasina, lakini funga ni kinga madhubuti. Wasadaqatu tutfi'u alkhati'ata kama yutfi'u alma'u an-nara, na sadaka inafuta madhambi kama ambavyo maji yanazima moto. Kisha akaendelea kumwambia, ya Ka'b ibn Ujra, ewe Ka'b ibn Ujra, innahu la yadkhulu aljannata lahmun nabata min su'tin, haitaingia peponi nyama iliyokuzwa kwenye haram, bimaana hataingia peponi mtu aliyekulia kwenye haram. Annaru aula bih, mtu huyu kuingia motoni ni aula kuliko peponi. Ya Ka'b ibn Ujra, ewe Ka'b ibn Ujra, annasu ghadiyan famubta'un nafsahu famu'tiqaha wa ba'i'un nafsahu famubiqaha, watu wataondoka kwenye makundi mawili, yuko yule ambaye atainunua nafsi yake aiache huru, au ataiuza nafsi yake aiache huru, na yule ambaye atainunua nafsi yake aiangamize. Bimaana hapa duniani kwenye matendo watu wako magrupu mawili, Yuko ambaye anatenda kheri ataiokoa nafsi yake na moto, Allah tujalie miongoni mwao, na yuko yule ambaye anatenda shari anakwenda kuiangamiza nafsi yake. Hadithi hii ni hadithi aliyopokea alimamu Ahmad fi musnadihi, na amesema wahakiki wa sanadi za hadithi, hadithun sahihun bituruqihi wa shawahidi. Hadithi hii ni hadithi sahihi kwa njia zake nyingi na kwa hadithi nyingine ambazo zinaisapoti hadithi hii. Ashahid min hadha alhadith ni pale Mtume alayhi salatu wassalam alipomwambia Ka'ab ibn Ujra, ewe Ka'ab, as-salatu burhan was-siyamu junnatun hasina, na funga ni ngome madhubuti, ni kinga madhubuti inakukinga dhidi ya moto wa Allah azza wa jalla. Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu anasema, niliwahi kumsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, as-siyamu junna, funga ni kinga, kajunnati ahadikum min alqital, kama kinga ya mmoja wenu anayoitumia vitani, ngao ile anaitumia mpiganaji kwa ajili ya kujikinga na mashambulizi ya silaha yanayotoka kwa adui. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akafananisha siyam na kinga na ngao anayoitumia mtu kwenye vita. Asiyamu junna kajunnati ahadikum min alqital, funga ni kinga kama kinga ya mmoja wenu anayoitumia vitani. Anasema Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu, wa kana akhira ma ahida ilayya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina ba'athani ila Taif, na yalikuwa maneno ya mwisho mwisho niliyoambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam wakati naenda Taif. Mtume alimwambia, ya Uthman, tajawaz fi salah, ewe Uthman usirefushe mno kwenye sala, fa inna fil qaumi alkabir, kwani hakika kwenye wale wanaowasalisha yupo mtu mzima, wa dhal haja, na yupo mtu mwenye haja zake mbalimbali, usirefushe ukawakera watu kwenye swala ya jamaa. Katika lafzi nyingine aliambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, as-siyamu junnatun minan nar kajunnati ahadikum min alqital, funga ni kinga ya mmoja wenu kutokana na moto kama ilivyo kinga anayoitumia mpiganaji kwenye vita. Kwa hiyo asiyamu junna, funga ni kinga dhidi ya nini? Kwanza dhidi ya moto. Asiyamu hisnun hasinun minan nar. Imekuja kwenye hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, asiyamu junna wa hisnun hasinun minan nar. Lakini kadhalika funga ni junna, ni wiqaya, ni kizuizi mina shahawat, kutokana na matamanio. Aliyefunga funga yake inamzuia na matamanio. Katika hadithi maarufu ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, laqad qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kutuambia sisi Mtume alayhi salatu wassalam, ya ma'shara shabab, enyi jopo la vijana, ya ma'shara shabab, enyi kundi la vijana, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo wa kuoa miongoni mwenu basi na aoe. Albaa ni ule uwezo wa kuoa, kwa maana gharama za kuendesha familia. Lakini pia ikafasiriwa albaa ni kule kuweza kukidhi mahitaji yale yenyewe ya ndoa. Man istataa minkum albaata falyatazawwaj, mwenye uwezo wa kuoa basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, kwa sababu ndoa itamfanya muoaji na muolewaji ainamishe zaidi macho yake asiangalie haram na ailinde tupu yake, kwa sababu anayo njia ya halal. Qala waman lam yastati, na yule asiyeweza kufunga, asiyeweza kuoa afwan, fa alayhi bisawm, huyu inampasa afunge. Kwa nini? Fa innahu lahu wija. Waman lam yastati, waman lam yastati an-nikaha wazawaj, yule ambaye hataweza kuoa, fa alayhi bisawm, ajilazimishe na funga, fa innahu lahu wija, hakika kwake hiyo funga itakuwa ni kinga, kinga itakayomzuia kuingia kwenye matamanio ya kimwili pamoja na matamanio mengine. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam ibada ya funga akaita kuwa ni kinga itakayomzuia mtu kuingia kwenye matamanio. Na hadithi hii ni hadithi muttafaqun alayhi, ameipokea al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim kwenye sahihi zao. Allah warahamu wote hawa wawili. Miongoni mwa fadhila za funga, siyamu yaumin fi sabilillah, kufunga siku moja tu katika njia ya Allah, yubaidu Allahu an-nara an wajhi sahibihi 70 sana. Miongoni mwa fadhila zake Allah azza wa jalla anauweka moto mbali na huyo mfungaji umbali wa miaka 70. Kufunga siku hii. Sasa kama utafunga Ramadhani yote siku 29 au 30, moto utawekwa mbali na wewe umbali wa kiasi gani? Ni umbali mkubwa sana sana sana. Na fadhila hizi wanasema ahlul ilmi zinaingia kwenye funga ya sunna, zinaingia kadhalika kwenye funga ya fardh. Imekuja kwenye hadithi inayosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, niliwahi kumsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah. Taban muda si mfupi tutakuja kueleza maana ya njia ya Allah. Man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja tu katika njia ya Allah, ba'ada Allahu wajhahu 'anil nari 70 kharifa wal kharif al-'am. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah azza wa jalla atauweka mbali uso wa huyo mfungaji, atauweka mbali na moto masafa ya miaka 70. Wal hadithu muttafaqun alayh. Na imekuja vile vile kwenye hadithi nyingine ya Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu kuonyesha kwamba katika fadhila za kufunga ni kuwekwa mbali na moto. Anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man sama yawman fi sabilillah, yoyote atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, jaala Allahu bainahu wa baina an-nari khandaqan, Allah azza wa jalla ataweka baina ya huyo mtu na moto handaki, shimo kubwa, kama baina samai wal ardi, lenye ukubwa kama masafa yaliyopo kati ya mbingu na ardhi. Hadithi hii amepokea al-Imamu at-Tirmidhi na imesahihishwa na Sheikh al-Albani katika Silsilatul Ahadith as-Sahiha. Kwa hiyo ni hadithi sahihi. Hadithi ya kwanza hii ya Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kwamba atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, Allah atamweka mbali na moto miaka 70. Na hadithi ya Abu Umama al-Bahili radhiallahu anhu, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, Allah ataweka baina yake na baina ya moto handaki ili awe mbali na moto kama ulivyo umbali wa mbingu na ardhi. Zote hizi zinaonyesha kwamba anayefunga siku moja katika njia ya Allah, Allah anamweka mbali na moto. Lakini nini maana ya kufunga katika njia ya Allah? Man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah. Neno fi sabilillah linatumika kwa maana mbili kuu. Neno hili linatumika kwa maana ya kwanza fi sabilillah kwenye jihad, kwenye jihad. Na neno hili fi sabilillah kadhalika linatumika kwenye mambo ya khairi. Jambo lolote la khairi linaweza kuitwa fi sabilillah. Na hizi ikhtilafu mara nyingi zinakuwepo kwenye neno hili kwenye aya mbalimbali na hadithi mbalimbali. Mfano kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi, wa fi sabilillah, kwamba katika wale wanaopewa sadaka zakat almal ni pamoja na wale waliopo fi sabilillah. Je, fi sabilillah maana yake katika wanaopewa zaka ni wale mujahidun fi sabilillah, au fi sabilillah kwa maana katika sehemu za kutoa zaka ni sehemu zozote zinazofanyika khairi, fi sabilillah yani fi wujuhi alkhair. Wapo baadhi ya wanazuoni waliosema hivyo fi sabilillah kwamba miongoni mwa sehemu za kupeleka zaka ni sehemu zozote kunapofanyika khairi, sababu ni fi sabilillah. Fungu linaweza kutengwa fi sabilillah katika njia ya Allah kwenye mambo ya khairi. Lakini wengi katika wanazuoni wakasema fi sabilillah maana yake hapa fil jihadi. Kwa hiyo turudi katika hadithi hizi mbili, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri na hadithi ya Abu Umama al-Bahili, limetumika neno fi sabilillah, man sama yawman fi sabilillah. Qala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Qurtubi anasema kwenye kitabu chake Al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim, anasema fi qawlihi man sama yawman fi sabilillah. Tuachie wanazuoni watueleze maana hawa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah. Akasema ai maana ya fi sabilillah, fi ta'atillah, amefunga katika kumtii Allah.
Yani kwa maana qasidan bihi wajha Allah ta'ala, amefunga siku hiyo moja akikusudia radhi za Allah, nia yake ni kufunga kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hii ni maana ya kwanza, fi sabilillah, yani fi ta'ati llah, qasidan bihi wajha Allah. Na tumeona ili funga zetu ziwe ni funga, lazima ufunge kwa ajili ya Allah. Kwa maana yoyote atakayefunga kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumtii Allah, anapata hizi fadhila. Kwa maana hii ya kwanza aliyoeleza Imam al-Qurtubi, fi sabilillah bi maana fi ta'ati llah, ay qasidan bi siyamihi wajha Allah. Qala waqad qila anhu, lakini pia thamesemwa na baadhi ya wanazuoni kwamba fi sabilillah innahu aljihadu fi sabilillah, kwamba atakayefunga akiwa katika jihadi kwenye njia ya Allah azza wa jalla ndiye atakayepata fadhila hizi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema wakati anasherehesha Sahihu Muslim, Sharh an-Nawawi lilimami Muslim, hiki ni kitabu maarufu cha Alimamu Muslim kwenye kuisherehesha, cha Alimamu Nawawi kwenye kusherehesha Sahihi Muslim, anasema fihi fadilatu siyam fi sabilillah. Kwanza hadithi hii inaonyesha fadhila za kufunga katika njia ya Allah, hapa akikusudia kwenye jihad. Kisha akasema wa huwa mahmulun ala man la yatadharraru bih, na hii hadithi itamuhusu yule ambaye akifunga hatadhurika wala hatadhofika, wala yafutu bihi haqqan, wala hatopitwa na ile haki iliyompeleka kule, wala yakhtallu bihi qitaluhu wala ghayruhu min muhimmati ghazwi, na wala upiganaji wake hautaharibika na yale majukumu ya kivita hataharibika. Yani aliyetoka mujahidan fi sabilillah akifunga naye hata siku moja anayekwa mbali la moto umbali wa miaka 70, lakini huyu atafunga pale ambapo hii funga haitakwenda utaratibu, haitakwenda kuharibu utaratibu wa ile vita, sababu inawezekana kwa kufunga kwako ukadhofika usiweze kupambana na adui. Kwa hiyo hapa kwako kilicho bora ni kuacha kufunga ili uweze kupambana na adui. Qala wa maanahu, anaendelea kusema al-Imam an-Nawawi, na maana yake almubaada anin nar wal muafat anha, ni kuwekwa mbali na moto na kuwekwa salama na moto. Qala wal kharifu as-sana, na maana ya kharif iliyokuja kwenye hadithi maana yake ni mwaka. Qala wal muradu bihi 70 sana, na muradi na maana ni miaka 70. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala naye alisema maneno kama haya, akasema wa hadha alhadith, na hadithi hii hamalahu qaumun ala aljihad, kuna baadhi ya watu wamefasiri kwamba ni funga katika jihad, man sama yawman fi sabilillah ay fi aljihad. Qala wa huwa dhahiru kalami almuallif, na hivi ndivyo ambavyo maneno ya mtunzi yanaeleweka. Idha lam yashqa alaihim, kama hiyo funga haitowatia kwenye tabu hao wanaopigana katika njia ya Allah. Waqala qaumun, lakini wengine wakasema fi sabilillahi ay fi ta'ati llah. Kwa hiyo kwa maana hizi mbili hadithi hii itakuwa inaingia kote kote. Man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, inaingia kwa yule ambaye yuko kwenye jihad, kama anaweza kufunga huko na funga yake haitamharibia utaratibu wa vita, akifunga huko atapata fadhila hizi. Lakini pia hadithi hii inamhusu yule ambaye hayuko jihad, ameamua tu kufunga hata siku moja kwa ajili ya Allah azza wa jalla, basi naye kadhalika atapata fadhila hizi. Kwa hiyo hii kadhalika inaonyesha fadhila kubwa zilizopo kwenye ibada ya asiyam. Hapa imetajwa siku moja, lakini fikiria mwezi wa Ramadhan utafunga ima siku 29 au utafunga siku 30. Kama kila siku moja unayofunga unawekwa mbali na moto masafa hayo, ukifunga zaidi ya siku moja, la shaka utawekwa mbali zaidi zaidi na moto. Na hii inarudi pale pale kwenye hadithi tuliyotanguliza kuisoma, as-siyamu junna yastajinnu bihi ahadukum minan nar, kwamba funga ni kinga inamzuia mmoja wenu yule anayefunga, inamzuia na adhabu ya moto. Hizi ni baadhi ya fadhila. Kwenye fadhila bado tuna dondoo nyingi sana, lakini kwa kuwa leo muda wetu si rafiki, naomba nikomee hapa ili majlisi ijayo insha Allahu taala tumalizie au tujaribu kumalizia sehemu ya pili ya fadhila za ibada ya funga. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min almaqbulin. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.